Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeadhimisha miaka 60 ya kidiplomasia kati yake na taifa la China sambamba na uzinduzi wa mwaka wa utalii na utamaduni ambao umeambatana na uzinduzi rasmi wa filamu ya Amazing Tanzania. Akizungumza katika maadhimisho hayo ambayo yamefanyika hii leo Mei 15 jijini Beijing nchini China, Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Angela Kairuki amesema uhusiano kati ya China na Tanzania umeanza tangu kipindi cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata hivyo, ameongeza kwa kusema kuwa mahusiano kati ya China na Tanzania ni thabiti chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping. Katika hatua nyingine, Waziri Kairuki ametumia fursa hiyo kumshukuru Rais Samia na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na mwigizaji maarufu wa filamu kutoka nchini China Jing Dong kwa kushiriki katika uandaji wa filamu hiyo.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, kindly allow me to express my sincere appreciation to the President of the United Republic of Tanzania, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, and the President of Zanzibar, His Excellency Dr. Hussein Mwinyi, and the Chinese film star Jing Dong for featuring prominently in this Amazing Tanzania film.
Maadhimisho hayo yamehudhuriwa na Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas, wajumbe wa Kamati ya Rais ya Kuitangaza Tanzania, akiwemo Katibu Mkuu Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar Fatma Mabruk, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Sera, Bunge na Uratibu Anderson Mutatembwa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro, pia Waziri wa Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita, pamoja na maafisa wa taasisi mbalimbali za sekta za umma na binafsi.